Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji wa redio Vatikani popote pale unapoendelea kuvinjari maisha yako kadiri ya mpango wa Mungu. Mababa wa AMECEA wanasema uchafuzi na uharibifu mkubwa wa mazingira, nyumba ya wote, ni chanzo kikuu cha majanga yanayomwandama mwanadamu katika ulimwengu mambo leo. Kwa sasa mababa wa AMECEA wamejichimbia ili kukamilisha ujumbe kwa watu wa Mungu tayari kwa maandalizi ya mkutano mkuu wa 21 wa AMECEA utakaoadhimishwa kunako mwaka 2026. Tunawatakia heri na baraka tele mapadi na masista wa Karmeli wa misionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu popote pale walipo, wanapoendelea kuchakarika usiku na mchana kama wamisionari walioitwa na kutumwa kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu, huku akiendelea kujizatiti katika mchakato wa utakatifu wa maisha kwa kudumisha upendo wa kidogo. Mwaka 2022 wa Karmeli nchini Tanzania wanalo jambo lao moyoni. Padri Pasco Ihondo atakushirikisha tafakari ya neno la Mungu Dominika ya 16 kipindi cha mwaka C wa Kanisa. Kutoka studio za Radio Vatikani, mimi ni Padri Richard Mjigwa nikukaribisha kwa moyo mkunjufu.
Tulinde uhai wetu kwa kuyatunza mazingira, tuheshimu uumbaji ulioratibiwa na Mungu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, AMECEA inasema mambo makuu matatu yanapaswa kupewa kipaumbele cha kwanza, yaani umuhimu wa kujikita katika uongofu wa kiikolojia, unafsishaji wa tunu msingi za kiinjili za haki, amani na udugu wa kibinadamu, pamoja na mwaliko kwa watu wa Mungu kusimama kidete kulinda, kutunza na kutetea mazingira, nyumba ya wote, kwa sababu madhara yake ni makubwa kwa maisha ya binadamu. Ni kikwazo kikuu cha ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Baba Mtakatifu Francisco anahimiza umuhimu wa kutunza mazingira kama sehemu ya mchakato wa utekelezaji wa haki, kwani uharibifu wa mazingira unalinganishwa na umaskini. Anaitaka jamii kuendelea kutunza furaha, amani na utulivu wa ndani, mambo ambayo ni sawa na chanda na pete na kamwe hayawezi kutenganishwa. Shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Afrika Mashariki na Kati, yaani AMECEA, linaloundwa na nchi 8 tangu tarehe 10 hadi tarehe 18 Julai 2022 linaadhimisha mkutano wake mkuu wa 20 jijini Dar es Salaam. Mkutano huu unanogeshwa na kauli mbiu utunzaji wa mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu ya binadamu. Hii ni kauli mbiu inayochota maudhui na utajiri wake kutoka katika waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote. Serikali ya Tanzania imetia nia ya kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo AMECEA katika mchakato wa kulinda, kutunza na kuendeleza mazingira nyumba ya wote. Mkutano mkuu wa 20 wa AMECEA unahudhuriwa na wajumbe zaidi ya 270 kutoka ndani na nje ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Watu wa Mungu wanahimizwa kuona, kuhukumu na kutenda kadiri ya waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote ili kuokoa mazingira nyumba ya wote, changamoto iliyotolewa na Mtakatifu Paulo wa Sita. Watu wa Mungu wasiposimama kidete kulinda na kudumisha mazingira nyumba ya wote, athari zake ni kubwa sana kwa ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Kazi za binadamu zimeendelea kuchangia katika uchafuzi na uharibifu wa mazingira. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mababa wa AMECEA wanawataka watu wa Mungu Afrika Mashariki kuzingatia yafuatayo: wawe wajenzi wa dhamiri adilifu, kanuni, maadili na utu wema, wasimamie imani inayomwilishwa katika vipaumbele vya mwanadamu ili kupambana na uchafuzi mkubwa wa mazingira. Huu ni wakati wa kufanya maamuzi makubwa kwa kujikita katika toba, uongofu wa kiikolojia na utakatifu wa maisha unaomwilishwa kwa vitendo, mambo msingi yanayopania kudhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hii ni changamoto ambayo imetolewa na Askofu Mkuu Ignatius Chama wa Jimbo Kuu la Kasama nchini Zambia, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Zambia. Utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, ni chachu ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Watu wa Mungu ukanda wa AMECEA wajenge utamaduni wa kupanda na kutunza miti, waepukane na tabia chafu ya kuchoma misitu kwa moto pamoja na kuchafua mazingira, nyumba ya wote. Uongofu wa ikolojia ya mazingira, uchumi, tamaduni na maisha ya kila mtu, kuanzia katika ngazi ya mtu binafsi hadi familia nzima ya watu wa Mungu, ukanda wa AMECEA, Afrika na ulimwengu katika ujumla wake, usaidie kulinda na kudumisha mazingira, nyumba ya wote. Kutokana na ukame wa kutisha, mafuriko, ongezeko la joto duniani sanjali na kupanda kwa kina cha maji baharini, Uhakika na usalama wa chakula kwa siku za usoni uko mashakani. Kwa upande wake, Askofu Flavian Matindi Kassala wa Jimbo Katoliki la Geita, ambaye pia ni makamu wa rais Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, anasema maendeleo, sera na mikakati isiyozingatia utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, ni tishio kwa maendeleo, ustawi na mafao ya wengi. Watu wa Mungu wajifunze na kumwilisha utamaduni wa utunzaji bora wa mazingira ili kurejesha tena uoto asili kwa kupanda na kutunza miti, kwa kulinda na kuendeleza vyanzo vya maji ili kuwa na uhakika wa usalama wa chakula sanjari na afya bora. Wananchi wajifunze mbinu za kilimo bora na ufugaji wa kisasa sanjari na matumizi ya teknolojia rafiki itakayookoa misitu inayokatwa ovyo kwa ajili ya kutengeneza kuni na mkaa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, wananchi wasipopata nishati mbadala na teknolojia rafiki wataendelea kukata miti ovyo na kuchoma mkaa. Kumbe elimu bora ya mazingira na ushirikishwaji wa umma katika mchakato wa utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, ni mambo muhimu sana. Binadamu kwa mikono yake mwenyewe amechangia kiasi kikubwa kuleta athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kumbe anaweza pia kushiriki kikamilifu katika kuganga na kuponya majeraha ya uharibifu wa mazingira, nyumba ya wote. Elimu ya utunzaji bora wa mazingira ianzie kwenye familia, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, parokia, jimbo na hatimaye kuwahusisha kikamilifu watu wote wa Mungu. Ushirikiano kati ya kanisa na serikali ni muhimu sana katika mchakato wa utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Padre Charles Kisima, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na haya ya kusema.
Kujadili umuhimu wa kuyatunza mazingira kwa mwanga wa Injili na mafundisho ya Kanisa.
Shirikisho ya mabaraza maaskofu Katoliki katika shirikisho la nchi za AMECEA wanakutana katika mkutano wao wa 20, ambapo ni mkutano unaoangalia masuala ya mazingira juu ya namna ya kuyatunza, kuyatumia na kuyaendeleza ili yalete maendeleo endelevu kwa mwanadamu. Hatuwezi kuacha kutumia mazingira, tutaendelea kuyatumia, lakini ni kwa namna gani tuyatumie na tuyatunze na yawafae pia vizazi vijavyo. Kwa hiyo ni swala ambalo pia maaskofu wanajaribu kuona kwamba halipaswi tu swala la kusubiri serikali isimamie au polisi wasimamie, lakini swala ambalo tunataka kuona kwamba kila mtu ana wajibu wa kiuadilifu na wajibu wa dhamiri yake kuona anaheshimu uumbaji wa Mwenyezi Mungu akiongozwa na dhamiri safi. Kwa hivi kanisa linaona lile dhamiri juu ya masuala ya mazingira ili mazingira yaweze pia kumfaa mwanadamu na kuonyesha utukufu wa Mwenyezi Mungu kama barua ya Baba Mtakatifu inavyoagiza ya Laudato Si, sifa na utukufu kwa Mungu. Kwa hivi hii ni dunia, ni nyumba yetu sote, tuitunze ili sote tuishi vizuri humu. Tukitunza mazingira tutakuwa na amani na tutakuwa na maendeleo. Ishara ya kuharibika kwa mazingira kwa Afrika ni kubwa, kwa sababu umaskini na shughuli za kibinadamu na shughuli za uchumi zinafanywa kwa kutafuta riziki ya kila siku, tukisahau kwamba lazima kutunza mazingira. Kwa hiyo katika kutafuta riziki tutunze pia mazingira.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa sasa mababa wa AMECEA wamejifungia ili kuandaa ujumbe kwa watu wa Mungu na mada kuu itakayofanyiwa kazi wakati wa maadhimisho ya mkutano mkuu wa 21 wa AMECEA kunako mwaka 2026. Kwa niaba ya Angela Andrew Kibwana kutoka Morogoro, mimi ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Mama wa Kristo, mama wa kanisa, Mama Maria.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mama kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 16 Julai anaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli. Bikira Maria anaheshimiwa na waamini wengi kama malkia mlinzi na mhudumu wa Injili ya upendo kwa Mungu na jirani. Bikira Maria wa Mlima Karmeli ni mfano bora wa kuigwa na watu wa Mungu katika mchakato wa kumwilisha tunu msingi za maisha ya Kikristo zinazobubujika kutoka katika maisha ya sala endelevu na dumifu katika hali ya kimya kikuu na tafakari ya kina, pamoja na kwamba yeye ni mfano bora wa kuigwa katika mchakato wa kufunga, kujinyima na kujisadaka kwa ajili ya jirani na umuhimu wa kudumisha utii, usafi kamili na ufukara kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Huo ni ufalme wa kweli na uzima ufalme wa utakatifu na wa neema, ufalme wa haki, mapendo na amani.
Wa Mlima Karmeli tunamtambua kama mama wa Mungu na mama wa kanisa, lakini zaidi tunajisikia kuwa ni mama yetu na dada yetu kutokana na fadhila yake ya unyenyekevu, wema na upole. Tunajisikia ndugu wa karibu ambaye unakuwa huru kumshirikisha kila kitu, hata kumfungulia moyo kama mtoto kwa mama. Mama wa Skapolare Takatifu, ulinzi wake katika hatari zote za roho na za mwili. Tunamwenzi kama mlezi na kiongozi, malkia. Tunaalikwa kumwiga Bikira Maria katika tunu msingi, hasa sala endelevu, umaskini, upweke na kufunga, upole, utayari, usafi, kuwa wafuasi na wamisionari wa mwanaye. Kama anavyosema mwenye heri Tito Blazma, kuwa Maria mwingine maana yake kumvaa Kristo na kumpeleka duniani kote, kumzaa Yesu katika maisha ya watu. Roho ya Wakarmeli ni hamu na motomoto na wa nafsi, shauku ya kutaka kuwa na uzoefu wa moja kwa moja na Mungu, kukutana naye rohoni. Kwa maneno mengine, roho ya Wakarmeli i katikati ya roho ya sala, anayeeleweka kama rafiki wa upendo kati ya nafsi ya mtu na Mungu, ambaye hujizamisha katika kutafakari kama zawadi ya bure ya Mungu. Roho ya Wakarmeli inalenga kukuza uhusiano makini kati ya mwamini na Yesu Kristo. Huu ndio mvuto ambao Wakarmeli wameuona na kuutamani kwa Bikira Maria na Nabii Eliya. Hawa wawili walikutana na Mungu rohoni mwao katika upweke na utii wa sauti ya Mungu. Mvuto wenye mshiko na ushawishi makini. Wakarmeli tuna uhusiano wa kipekee na Bikira Maria na Nabii Eliya. Uhusiano huu una maana ya nafsi yake katika maisha yetu, ambayo inatufanya tumtambue katika dhamiri zetu kwamba yeye ni dada, mama na mlezi wetu. Wakarmeli wa kwanza walikuwa na dhamiri hiyo tangu walipoanza kuishi katika Mlima Karmeli. Bikira Maria na Eliya ni watu wenye mvuto na ushawishi mkubwa kwa Wakarmeli kutokana na maisha yao ya uhusiano wa pekee waliokuwa nao na Mungu. Mfano mzuri na wawazi ni jinsi neno wa Mungu alivyopata nafasi katika maisha yao. Imani yao kwa Mungu ilikuwa ni thabiti, haikutetereka kamwe. Kutokana na sifa za kiimani, kimapendo, kimatumaini walizokuwa nazo Wakarmeli, walipenda na tunaendelea kumtukuza Mungu kwa kuwaiga wao, yani walitaka kuzifuata nyayo za Mama Maria na Nabii Eliya, hasa katika sala, taamuli na huduma kati ya watu. Tamanio hilo walilokuwa nalo la kuwaiga liliwasukuma kuzifuata nyayo zao si kiroho tu wakiwa mbali, bali hata kwa kwenda wenyewe mahali walipoishi watumishi hawa wa Mungu, Mlima Karmeli ulioko nchi takatifu. Kutokana na heshima kubwa waliokuwa nayo kwa Bikira Maria na kwa kuvutwa naye, basi Wakarmeli wa kwanza walijenga kikanisa cha kwanza kabisa pale Mlima Karmeli na wakakiweka wakfu kwa heshima yake. Yeye alikuwa mama katikati yao. Ndugu msikilizaji, tujiulize leo, katikati ya nyumba ya familia zetu kuna hilizi au picha ya Yesu na Maria? Rohoni mwetu je, kuna hamu au kiu ya nini? Uhusiano wa Wakarmeli na Maria una uzito wa kipekee na ni wa ndani zaidi ukilinganisha na uhusiano tulionao kati yetu na Eliya. Tangu mwanzo kabisa mwa Ukarmeli, kama inavyoelekezwa katika Proposum, nia ya Wakarmeli ni kumtii au kujitoa wazima wazima kwa Kristo ambaye ndiye mtawala na Bwana wa eneo, yaani nchi takatifu iliyosababishwa wawe na uhusiano wa moja kwa moja na Maria, mama wa Yesu Kristo. Waliamini kuwa Yesu alikuwa Bwana wa eneo, basi hata mama yake alikuwa ni mama wa eneo. Maelezo hayo ya kimahusiano ni ya kiutawala, yaani Bwana wa eneo na mama wa eneo, yalitokana na fikra za kiutawala za nyakati zile zikiukweza ukabaila usiokuwa na mvuto wala mashiko. Eneo lililojengwa lilikuwa ni nchi takatifu Palestina. Wakarmeli waliamini kuwa kazi kubwa ya Mama Bikira Maria mama wa eneo ilikuwa ni kuwahudumia na kuwasaidia watumishi wa mwanaye katika mahitaji yao msingi. Swala hilo liliwafanya wamtambue Maria kama mlezi wa shirika. Wakarmeli walipomchagua Maria kuwa mlezi, lakini zaidi kwa kuwa mlinzi wa shirika, walijua kuwa anao uwezo na nafasi ya kufanya hivyo kutokana na neema tele alizojaliwa na nafasi yake tukufu. Katika imani yetu sisi Wakatoliki tunaamini kuwa Mwenyezi Mungu ametupatia malaika walinzi ili watulinde na watuepushe na hatari zote za roho na za
Msikilizaji anayechomoka kutoka studio za Radio Vatikani ni Sisa Veronica Silvesta Buga. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, kwa sasa tunajiunga na Padri Pasco Ihondo anayetushirikisha tafakari ya neno la Mungu Dominika ya 16 kipindi cha mwaka C wa Kanisa.
Unifundishe kumenyeka, sio kutafuta pumziko. Nifundishe kufanya kazi na sio kutafuta ujira.
Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu, Dominika ya 16 ya mwaka C wa Kanisa, kipindi cha kawaida. Masomo ya Dominika hii yanatuasa tuwe na moyo wa ukarimu kama alama ya huduma na utumishi kwa wengine, hasa wageni, na usikivu kwa neno la Mungu ili tuweze kupata neema na baraka kutoka kwa Mungu. Somo la kwanza la kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 10 natusimulia jinsi Ibrahimu baba wa imani alivyoonyesha fadhila ya ukarimu kwa kuwapokea wageni na kuwahudumia. Kwa tendo hili alimpendeza Mungu hata akaahidiwa kupata mtoto katika uzee wake, licha ya kuwa mkewe Sara naye alikuwa tasa na alizeeka kiasi kwamba kibiolojia asingeweza kuzaa. Lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kumbe huduma tunayowapatia wengine zinakuwa ni chanzo cha neema na baraka machoni pa Mungu, kwani ni ukarimu unaotoka ndani ya moyo uliojaa upendo, unaakisi neema na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Katika somo la pili la waraka wake kwa Wakolosai sura ya kwanza ya 24 hadi 28, Mtume Paulo anatufundisha kuwa Kristo ameteswa kwa ajili ya watu wote ili awaweke ufalme wa Mungu, nao wote wanaoendeleza kazi ya Kristo lazima washiriki mateso yake katika kuwahudumia wengine. Yeye Paulo ni mfano wa utumishi bora kwa wengine kwa kuyatoa maisha yake kwa uvumilivu, taabu na mahangaiko, ili upendo wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo uweze kudhihirishwa kwa njia yake. Ndiyo maana anasema, sasa nayafurahia mateso niliyonayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake. Na hii ndiyo siri iliyofichwa kwa wamchao Mungu, yaani watakatifu wake. Ni siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, na sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Ni kwa siri hii nimefanywa mhudumu wake sawa sawa na uwakili wa Mungu niliyopewa kwa faida ya watu, nikilitimiza neno la Mungu. Haya yote yanaunganishwa kwa neno moja, ukarimu unaoongozwa kwa upendo. Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 10 ya 38 hadi 42 ni simulizi na Maria na Marta kumkaribisha Yesu nyumbani kwao. Simulizi hili linasisitiza kuwa huduma na utumishi kwa wengine visitufanye tushindwe kusikiliza neno la Mungu. Ndiyo maana Yesu anamkaribia Marta si kwa sababu ya huduma yake, bali kwa sababu anajishughulisha mno na mambo yanayohusu mwili na kuyaacha ya wokovu wa roho. Kumbe huduma kwa wengine hazipaswi kuwa katika mahitaji ya kimwili tu, bali pia ya kiroho. Tukumbuke kuwa ukarimu na upendo vyote vinapaswa kuambatana pamoja. Mungu ni upendo na Mungu ni ukarimu. Ukarimu ni uwepo wa kimungu ndani yetu. Unapofanya tendo la ukarimu, unaakisi uwepo wa Mungu ndani yako. Tunapowakirimia wenzetu wenye mahitaji mbalimbali, twafanya tendo la kimungu. Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa na Mungu, maana huwapa maskini chakula chake. Mithali 22 aya 9. Ibrahimu anapewa hakikisho hilo na baraka hizo mbele za Mungu kwa ukarimu aliyoonyesha kwa wageni, nao wakamwambia, Bwana asema, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Ni baraka toka kwa Mungu kwa ukarimu wake. Mtume Paulo anapoandikia Wakorinto barua yake ya pili anasema, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa wingi atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Wakorinto wa pili sura ya 9 aya 6 hadi ya 7. Ni kwa maana hii ukarimu hugeuka kuwa neema na baraka ambazo ndiyo hazina yetu tunayojiwekea mbinguni, kama anavyotuambia Yesu.
Jiwekeeni hazina mbinguni ambako nondo na kutu hawezi kuharibu, wala wezi hawaingii wakaiba. Maana pale ilipo hazina yako ndipo pia utakapokuwa moyo wako. Mathayo sura ya 6 aya 19 hadi 21. Mzaburi anasisitiza, heri amkumbukaye mnyonge, maana Bwana atamwokoa siku ya taabu. Zaburi ya 41 aya ya kwanza. Kujikusanyia na kujiwekea hazina mbinguni kunafanyika kwa kujikusanyia mali za dunia hii na kuzitoa kwa kuwapa wenye shida wasioweza kujikusanyia, wanyonge na wahitaji, kwa moyo wa ukarimu na upendo. Na ni katika kuwasaidia wahitaji muujiza hufanyika, vitu hugeuka kuwa neema, na neema hizo huwekwa mbinguni kwenye hazina yako, ambapo ndipo utakuwa moyo wako. Kwa hiyo kadiri ulivyo na neema hizo kwa wingi mbinguni, wakati utakapokuwa umekwenda kuzimiliki, nawe utaweza kuwagawia wanaokuomba msaada wa neema hizo kwa njia ya sala, nazo haziishi, kama ule unga wa mjane wa Sarepta aliyemsaidia mwenye shida Nabii Eliya, na baada ya tendo hilo la ukarimu unga wake haukupungua wala mafuta katika chupa hayakwisha. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 aya 19. Neema hizo za mbinguni ndizo zinazoweza kufanya miujiza hapa duniani wakati tunapoomba sala zake yeye akiwa mbinguni. Hii ndiyo maana wakati kanisa linapofanya mchakato wa kumtangaza mtu kuwa mtakatifu, linaomba muujiza unaopatikana kutoka kwa maombezi yake yenye nguvu za neema alizonazo mtumishi wa Mungu mwenye kufanyiwa mchakato huo. Ombi la mtu aliyejaa neema husikilizwa haraka mbele za kiti cha Mungu, halikataliwi. Majibu yanatokea mara moja. Kwa hiyo kadiri mtu alivyo na neema hizi kwa wingi katika hazina yake, ni kadiri hiyo hiyo anavyoweza kutusaidia kwa msaada wake kwa sala zetu. Kama neema ni kidogo, hataweza kutupa, maana hataweza kutoa zaidi ya alicho nacho. Ndiyo maana michakato ya kumtangaza mtu aliyekufa kuwa mwenye heri na baadaye utakatifu wake, kwa wengine miujiza inatokea haraka, mfano kwa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili na Mama Teresa wa Kalkuta. Hii ni kwa sababu wanazo neema kwa wingi, walijiwekeza katika maisha ya hapa duniani. Kwa wengine miujiza inachelewa au hata kukosekana kabisa, kwa sababu hazina ya neema waliojiwekea mbinguni ni ndogo. Haya mambo ni mazuri sana. Tufanye hima kuwa na moyo wa ukarimu ili tujiwekee hazina mbinguni, lakini haya yote yafanyike kwa upendo na sio kwa woga kwamba nisipofanya matendo ya huruma sitaenda mbinguni au kwamba nitatupwa katika moto wa milele. Mtakatifu Basili anasema, kama tukiacha kutenda dhambi kwa sababu ya woga, tuko katika hatari ya kuwa watumwa. Kama tukishikilia ushawishi wa mishahara, tutafanana na mamluki au askari wa kukodiwa. Mwisho, kama tukitii kwa ajili ya uzuri wenyewe na kwa sababu ya upendo kwake, tuko katika nafasi ya wana na watoto wa Mungu. Hivyo upendo ndio utawale katika kutenda matendo ya huruma, maana ajuaye ni Mwenyezi Mungu, yeye atayapima matendo yote kwa kipimo sahihi. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 2 aya 3. Tusiyafanye matendo ya huruma ili watu watuone na kutusifu, maana tukifanya hivyo hatutapata thawabu yetu machoni pa Mungu. Mathayo sura ya 6 aya 5. Kama lengo la kufanya matendo ya ukarimu ni kuonekana kupata sifa kwa watu, basi hiyo ndiyo thawabu yako, yaani sifa na mashangilio ya watu wanayokupatia, na hivyo usitegemee thawabu mbinguni, kwani umezipata hapa hapa duniani, huna chochote mbinguni. Bali katika kufanya matendo ya ukarimu iwe ni kwamba mapendo ya Kristo yatimilike. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 5 aya 14, na Mungu Baba aonaye sirini atakujazi. Mathayo sura ya 6 aya ya 6. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu anasema, baada ya ugeni hapa duniani natumaini kwenda na kukufurahia wewe, lakini sitaki kujiwekea akiba ya mafao ya mbinguni. Nataka nikutumikie pendo lako, na tu mwisho wa maisha haya nitatokea mbele yako nikiwa na mikono mitupu, kwani sikuombi uhesabu kazi yangu. Haki yetu yote inalawama machoni pako. Nataka tu nivikwe katika haki yako mwenyewe na nipate kutoka kwako pendo lako, milki yako ya milele. Mambo ya kusema kwamba nimefanya matendo mengi ya huruma, kwamba nimesaidia maskini wengi, nimelisha wenye njaa wengi, nimenywesha wenye kiu wengi, nimehudumia wagonjwa wengi, na kazi nyingi sana nimefanya, hayo si hoja kwa Mungu, kwani sawa umefanya hayo yote, tena kweli ni mengi, lakini kama huna upendo si kitu, yote ni bure. Jambo la msingi ni kwamba usitumikie haki, bali upendo, kwani upendo ni kila kitu na ndio unaotustahilisha kuupata ufalme wa Mungu mbinguni. Nenda nawe kafanya hivyo ili upate kibali machoni pa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Toka studio za Radio Vatikani ni mimi Padri Pascali Ighondo.
Nakuja nimebeba sifa kukuzungushia, nakuja ninaimba wimbo watu wakutukuze. Nakuja nimebeba sifa kukuzungushia, maana utukufu ni wako milele na milele. Nakuja nimebeba shangwe na chereko, nakuja nimebeba kinanda, watu wakuhimidi. Nakuja nimebeba sifa kukuzungushia, maana utukufu ni wako milele na milele. Nakuja nimebeba sifa kukupamba, nakuja nimebeba maua Bwana, watu wakutukuze. Nakuja nimebeba sifa kukuzungushia, maana utukufu ni wako milele na milele.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, usikose kujiunga nasi tena tunapokushirikisha tafakari ya liturujia neno la Mungu Dominika ya 16 mwaka C wa Kanisa. Kwa niaba ya Sisa Veronica Silvesta Buganga na Padri Pasco Ighondo, mimi ni Padri Richard Mjigwa nikisanzuka juu kwa juu kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Yesus Kristus.
Nakufunulia moyo wangu uko wazi, Na kumiminia sifa na tenzi Mwenyezi. Napiga kelele usikie Bwana sauti ya sikia, sikia Bwana Mungu we sikia,